Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imewahimiza wakazi katika kaunti ya Turkana kukumbatia amani na mshikamano ili kufurahia haki wanazofurahia Wakenya wanaoishi maeneo mengine ya nchi. Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa hamasisho kuhusu haki za kibinadamu ya kupisha siku kuu ya Krismasi eneo la Kakuma, Turkana ya Magharibi, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Raymond Nyerisa alisema utovu wa usalama umechangia pakubwa wakazi eneo hilo kukosa baadhi ya haki zao za kibinadamu. Isitoshe, jamii zinazoishi eneo hilo zimehimizwa kuishi vyema na wakimbizi wanaoishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma.
Sisi tukiishi kwa amani, tutaweza kupatia serikali nafasi ya kuleta maendeleo. Mahali kuna amani, kuna kudumisha haki za kibinadamu. Mahali kuna vita, hakuna mambo ya haki za kibinadamu.
There are over 3,000 refugees across Kakuma municipality and over 800,000 across Kenya. Our collective efforts are needed to uphold their human rights, including those of the community hosting them.
As government, we are the duty bearers. So we have a responsibility in ensuring that the citizens enjoy the rights. Lakini wewe kama mwananchi uko na jukumu, you have a responsibility. You have to execute your responsibility so that serikali ama the state can protect you in you enjoying those rights.
Kutoka maeneo ya Kakuma, Turkana, tuelekee katika eneo la Uasin Gishu ambako mamia ya wakazi wa eneo la Kondoo Farm 3 huko Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu waliandamana.